Mbele hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kitu ya kwanza mimi namshukuru Mungu sana. Vijana wangu team Prezzo wamefika vizuri, wamefika asubuhi vizuri pale Mombasa. Tuko maeneo ya Mombasa, tuko hapa, nasikia hapa panaitwa Mnarani, Mnarani Mtwapa, Kilifi County. Kwa hivyo vijana wamefika asubuhi, hata before wafike, hata before wakanyange Changamwe nilikuwa nimepigiwa simu before wakanyange Changamwe pale, nilikuwa nimepigiwa simu naambiwa tumeona gari yako Prezzo, simama tukugotee. Askari wa nini traffic wananipigia simu wananiambia, "Prezzo uko wapi wewe? Tunakuonanga TikTok, Facebook, tunakuona Facebook, tunakuona YouTube, na hata tumesimamisha vijana wanaona tu wamesimamishwa na traffic, lakini tulikuwa tunawasalimia hawakunipata cause mimi nilifika huku on Wednesday morning, nilikuja na flight ya asubuhi ndio nikuje niandae kazi, nikakuja nikaandaa mchanga ya hii ni ya plaster, kuna fine sand pale ya molding, kuna mikoko, kuna mbao pale, ndio kuna nyumba iko pale. By the way, mwenyewe aliniona kwa ile interview yangu na Lynn Ngugi na akanifollow na akasema ipo siku na siku moja nitamfanyia kazi, ndio maana akaniita huku Mombasa, na ndio tumeingia pale tunafanya plaster. Kuna sehemu inafaa tuende tukirudia kidogo kidogo cause anaweka aluminium. So nashukuru sana, ingia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, kimbia pale unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Pia kimbia pale Utawala, niko na ofisi pale, kama unajua Shooters ama unajua Nila Apartment, hapo katikati kuna nini inaitwaje, kuna duka ya Muthokinju. So tuko juu ya Muthokinju, nitaweka banner yangu pale, itakuwa inawaka usiku. Nitaweka banner yangu kubwa ikiwa imeface, hiyo ni Eastern Bypass. So ukiwa the other side, ukitoka Kamakis ama ukitoka Cabanas, utakuwa unaona Prezzo Logistic Mouldings, transforming your home to a palace. So utakuwa pale Utawala, na kila Thursday, kila wiki nitakuwa kwa ofisi ndio niongee na clients wangu, mafans wangu pale. Kwa hivyo before tuendelee, mi niliwaambia Prezzo akienda mahali achangi kitu inaitwa usingizi. Enye tunachanga ni kitanda peke yake, lakini usingizi tunaenda tukibeba. Ukiangalia ile gari pale juu imebeba mattress, na watu hata wamekuwa wakishangaa kila mahali tukienda ni mattress. Sasa pale niko na mattress saba na zote ni mpya, nilinunua jana cause nilikuwa na mattress pale Kitengela 84 na zote ziko site, ziko site, ziko site. Zingine ziko Kitonga Resort, zingine ziko Kitui, zingine ziko Rongai, zingine ziko na huko Nakuru. Kwa hivyo tuko kila mahali na tumekuja Mombasa. So watu wa Mombasa, watu wa Kilifi County, watu wa wapi Mombasa, tuko area. So nimefika hapa na vijana wangu, ndio tunataka tupige kazi. Hata vijana wamefika asubuhi, wamesema kitu ya kwanza, Prezzo ulitufunza bidii ni mali. Wakasema wao wanataka wafanye kazi ndio baadaye sasa waende waswim. Eh? Na wakaniambia Prezzo, cause tuko na gari, tunataka utupeleke sasa Nyali Beach tuende tuogelee, eh? Tutoe sasa tusikie tuogelee leo tu, ndio naona wanatia bidii wafanye kazi. Ndio kesho wao wamesema ni kufanya kazi sasa, hawataki hiyo mambo ya kuogelea. Kwa hivyo kitu ya kwanza sisi tumejua wana team Prezzo, kuingia Mombasa ni ngumu, kutoka ni rahisi. Kwa hivyo sisi tukiingia Mombasa tusikiangi ati ungumu wa kutoka. Kwanza tunasikianga tunataka kutoka. Kila mtu hapa naona amesweti, amesweti, anasema anataka kutoka Mombasa, na kutoka Mombasa hatutoki hivi karibuni. Wenye wanajua Pride Inn Paradise, kuna ghorofa iko hapo, iko na 8 floors. Wana team Prezzo tunaingia hapo tuchinje kwa madirisha, pia tuingie kwa nyumba ndani tufanye koni. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wache tuingie ndani tuone venye vijana wanaendelea. Hapa naona kuna mbao, kuna mikoko, kuna fine sand. Ile ndio ile mchanga ya molding, ile ni fine kabisa, si kama ile iko pale nje. Vijana wameweka mabagi hapa, wanaweka bagi hapa, tutachukua baadaye tukienda kwa nyumba. Ukiangalia timu hapa imeanza kazi, kuna jambo kule. Hapa ni kazi, kazi iko, wengine wako kule nyuma, wengine ni wale, wengine ni hawa. Kila mahali, kila side kuna mtu anafanya kazi. Kwa hivyo vijana msijali, kusweat huku ni Mombasani, lazima tusweat. Lazima tusweat. Saa niliwaambia pia nikienda site kuna fundi yangu akuangi na kichwa mzuri, lakini Saturday kichwa yake inakuanga poa juu ni time ya kulipwa. Chuma kuja anza macho lu malo chawe. Yule ndio yule fundi akuangi na kichwa mzuri, lakini yeye hatumuongeleshi, ni kumweka kwa kazi tu, anafanya kazi.
Saturday siku yake inakuwa mzuri juu ya kuhesabu pesa. Mambo iko sawa? So tukiwa na vijana hapa tunafanya kazi, na niliwaambia tukifanya kazi, kitu ya kwanza tunatandika makaratasi, tunafunika. Angalia hiyo molding venye imechomoka vizuri kabisa. So hii tukitoa yangu hakuna kucrack, ile imebaki hapa tuna skim kabisa. Ndio sasa hii molding watu watakuwa wanaona, na shikanisha hii molding na ukuta, tunatumia fine sand, tunatumia cement, tunatumia stainless na binding wire, ndio tunafunga hapa, tunafunga, tunafunga na tunafunga tunafunga. So itoki binding wire ndio hizi tunatumia kwa molding. Kwa hivyo mambo iko sawa, tuko maeneo ya Mombasa. Watu wa Mombasa, leteni kazi tuwafanyie. Pia hata inafaa sasa hii nyumba tuchomoe vizuri. Kwa hivyo nikiangalia, hebu turudi nyuma kidogo. Na nikiangalia pale hii nyumba tukifanya vizuri, hakuna mtu anatakanga kazi mbaya na hakuna mtu atakangi kitu kizuri. Kwa hivyo kumaanisha sisi wana team Prezzo venye tunafanya kazi nzuri, hii nyumba tutafanya kazi nzuri, itafutia. Na jirani pale naona amejenga, ha? Si amejenga. Kwa hivyo kumaanisha Mungu atafungua milango pale, ile nyumba tutafanya. Na mimi hiyo nimewaambia, ile lazima tufanye. Mungu atafungua milango hapo, lazima kuna nyota itaenda kushine kwa ile nyumba. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, eh? Hivyo ndio na believe. Kwa hivyo mambo iko sawa hapa, tunaendelea kazi polepole. Unaona chini pale venye amejikaza, mambo ni polepole, eh? Mharakishe tuende tuswim tuongelee. Na kitu ya kwanza mkifanya kazi Mombasa, mjue sisi wana team Prezzo tumesema kuingia Mombasa ni ngumu, no? Kutoka ndio rahisi. Wacheni nyinyi mnasemanga kuingia Mombasa ni rahisi, kutoka ni ngumu. Sisi tunajua kuingia Mombasa ni ngumu, kutoka ni rahisi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you.